Nilitukana na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu hey, na shukurani zangu hey, shukurani zangu, asante Baba hey, asante.
Jina lako linapokuwa linasikika mara nyingi popote tu mtaani, kila maeneo, kuna picha waga inakuja kwa mtu ambaye anakusikia, hususan anayekufahamu kutokana na safari yako ya maisha. Mara ya kwanza wakati albamu ya Ipo Siku imetoka, mitaa ilichafuka sana kwa ile habari, lakini yawezekana watu wasijue kwamba kabla ya Ipo Siku hapo nyuma palikuwa kuna mambo mengi yakiendelea ya uimbaji. Hebu tuambie, ulishakuwaga na albamu hapo nyuma?
Okay, mi nimeanza huduma ya uimbaji mwaka 2004.
Okay.
Na huo mwaka 2004 nakumbuka nilijiunga na kwaya. Na kwaya niliyojiunga nayo ilikuwa ni kwaya ya kanisa la nyumbani KKT pale Imani.
Okay.
Na ilikuwa ni kwaya ndogo katika usharika. Hivi vitu vina, ukiwa mdogo unajijua, ukiwa mkubwa pia unajijua.
Sawa sawa.
So ilikuwa ni kwaya ndogo kwa sababu hata namna tulikuwa tunapangwa hizo nilikuwa najua kwamba okay, ni kwaya ndogo, tulikuwa wachache pia kwa idadi. So nilianza huduma kipindi hicho na nikawa naimba. Wakati naingia kanisani, lengo langu lilikuwa ni moja tu, nilikuwa natamani sana kama kuna uwezekano niwe sehemu ya watu ambao watajifunza vyombo vya muziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilitaka nijifunze vyombo vya muziki, nikishajifunza vyombo vya muziki niendelee na shughuli zangu nyingine, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunarekodi nyimbo za kuhamasisha jamii wakati wa Ishi Kampeni kipindi hicho.
Sawa sawa.
Kwa kulikuwa kuna maambukizi makubwa sana ya ukimwi, kwa waimbaji wote au wasanii wote walikuwa na rekodi kwa ajili ya kuondokana tu na maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha sana jamii. So nikaenda kwamba acha nikajifunze chombo cha mziki, guitars na nini na vitu vingine. Na wakati huo nakumbuka nilienda kujifunza gitaa kwa sababu kuna kundi moja kutoka Arusha walifanikiwa sana, walikuwa wanaitwa Mandojo na Domokaya. Sasa sisi tumeshapiga route kubwa sana, tumefeli.
Ndio.
Tukasema hapa ujanja itakuwa ni kufanya live.
Sawa sawa.
Tupate mtu mmoja anapiga gitaa, mwingine anaimba. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Jimmy, anajulikana kama Bank Buddha. Yeye ni alikuwa ana rap, mimi naimba huku napiga gitaa. Na tulikutana shule ya msingi darasa la pili tu tulikutana. Kwa hiyo tusharekodi sana huko.
Sawa sawa.
Tukafeli sana. Baada ya kuwa tumefeli, so nikaingia kanisani kwa namna hiyo. Kujifunza gitaa. Suddenly nikakuta siwezi tena kutoka kanisani na sina purpose.
Sawa sawa.
Sina kusudi tena. Yani kusudi limepotea, niko tu kanisani. Ukiniuliza unataka kurekodi, sijui. Ukiniuliza unataka kuwa maarufu, sijui.
Ndio.
Vyote viliisha. Kwa nikawa natumika pale kanisani, tunafunga vyombo vya muziki, tunabeba speaker, tutaweka, tutaseti. Ilifika kipindi pale kanisani, yani mchungaji akiwa anaongea hivi kwenye microphone, ikatokea kuna mic imezima. Mtu wa kwanza kuangaliwa ni mimi. Yani akiniangalia tu najua okay, nini nitafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tukafanya, baadaye nikapata neema ya kuja kuchukuliwa na mzee mmoja anaitwa Ibrahim Nyantori. Alinisikia ibadani, akaniambia naomba